Mheshimiwa mgeni rasmi, meza kuu, itifaki ikizingatiwa, na mimi nimesimama hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutuamsha salama na kuwepo kwenye tukio hili kubwa ambalo liko kwenye taifa letu. Haya ndio matokeo ya 4R za Rais. 4R za Rais lazima tuzijue, ndio utajua mradi huu maana yake ni nini. Tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kipindi chake cha miaka 3 ameweza kutekeleza ilani ya uchaguzi kwenye taifa letu kama yuko madarakani kwa kipindi cha miaka 10. Huyu ndio rais anatakiwa tuongoze tena 2025. Mheshimiwa Waziri, nakupongeza sana. Toka umechukua wizara hii mambo yako nakwenda cool, lakini yana uhakika. Una timu nzuri sana ya TANROADS ambayo inaongozwa na mtendaji mkuu na wataalamu wake wa mikoa kwa kazi kubwa anaifanya. Nchi yetu inakwenda kubadilika kwenye miundombinu. Barabara hizi zitakuza uchumi. Barabara hizi zitarahisisha kwenda kutoka kituo kimoja kwenda cha pili kwa uharaka na kuwahi kufanya masuala ya kiuchumi. Kesho panapo majaliwa, Waziri wa TAMISEMI anasaini mkataba wa DMDP, maboresho ya barabara kwenye mkoa wa Dar es Salaam, bilioni takriban 600. Huyu Mama Samia lazima tumpe maua yake. Mji huu utabadilika na utapendeza. Tumepata viongozi katika taifa letu na wote wamefanya kazi kwa muda wa kazi zao, na Mama Samia ameingia naye anatimiza kama alivyofanya wenzake. Kwa hiyo nikupongeze sana Mheshimiwa Waziri, wakandarasi waanze kazi kwa mapema, wamalize kwa mapema. Najua pale kuna sekta mbili, kuna TANROADS na TAMISEMI. TAMISEMI watashughulikia bonde na nyinyi mtashughulikia daraja. Kwa hiyo tuwaombe tumwanze mapema, na kwa upande wa TAMISEMI bado kuna watu wawili watatu ambao hawajalipwa pesa zao, basi wamalizeni ili mradi huu uanze bila kero zozote za wananchi. Na kupongeza tena waziri kwa kazi nzuri unafanya wewe na timu yako, na Mungu awajalie, na inshallah tutavuka salama 2025.